Fumba macho tuombe. Mtakatifu, mtakatifu, Mungu wetu ishiye milele, uketie mahali pa juu sana tena palipo patakatifu. Tuna kila sababu ya kulitukuza jina lako na kuliinua asubuhi ya leo. Tuna kila sababu ya kusema asante kwa ajili ya uweza, nguvu na mamlaka zako. Hata umetupa nafasi nyingine tena watoto wako ya kuiona tena siku nyingine hii ya tarehe 2 mwezi wa pili. Baada ya kutulinda Januari nzima, hatimaye tena umetufikisha leo. Ni wachache waliopata neema ikiwemo pamoja na sisi. Wapo wengine hawajaweza kuifikia hii mwezi wa pili tarehe 2, lakini sisi kwa neema yako umetupa kibali. Hatimaye ni siku nyingine tena tuko hapa. Achilia utawali wa kusikiliza neno lako. E Mungu, lile neno litakalotoka kinywani mwangu litoke kwako Bwana. Achilia watu sahihi wa kulisikiliza hili neno. Achilia mtu mmoja atakayeamini na neno litakalomsaidia. Anza nasi mwanzo na hatimaye uendelee kuwa nasi mpaka mwisho. Nami pia nitumie kama chombo tu. Yule atakayenisikiliza na kunitazama, asinitazame kama mimi, atazame kama wewe Yesu Kristo. Maneno nitakayoyasema na sauti yangu, asisikilize kama sauti yangu, asikilize kama sauti yako, e Mfalme wa amani. Nina kila sababu ya kujikabidhi kwako mikononi. Nizingire mbele, nyuma, kushoto na kulia. Niweke katikati yako pamoja na malaika zako. Zaidi ya yote ninaomba ujasiri, ninaomba hekima, ninaomba busara. Dhibiti kinywa changu kikanena yale yatokayo kwako, yale ya familia yangu yakabaki kama yalivyo, maana hayana nafasi kwa wakati huu. Kwa utukufu wa jina lako, ni neno likamkusudie mtu mmoja ambaye atakuwa tayari kwa ajili ya kusikiliza. Sifa na utukufu ni vyako, kwa kuwa ni wewe unastahili. Piga makofi ya shangwe huku ukisema amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Ninaomba tuangalie somo kutoka kitabu cha Waebrania. Tuangalie somo letu kutoka kitabu cha Waebrania sura ya 2 mstari wa 3, mstari mmoja tu wa 3. Bwana Yesu asifiwe sana. Hili neno nilipolipata jana usiku lilitangulia kuachilia uponyaji kwangu, kwa sababu huu mstari haujamchagua mtu. Bwana Yesu asifiwe sana. Umesema kwa kila mtu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Sura ya 2 mstari wa 3 unasema hivi: je, tutapataje kupona tusipojali wokovu mkuu namna hii, ambao kwanza ulinenwa na Bwana, kisha ukathibitika kwetu na wale waliosikia. Bwana Yesu asifiwe sana. Nitarudia tena kulisema ile neno. Sisi je, tutapataje kupona tusipojali wokovu namna hii, ambao kwanza ulinenwa na Bwana, kisha ukathibitika kwetu na wale waliosikia. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Neno la Mungu linaposema kwamba